Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Bwana, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Taarifa ulizipokea ukiwa wapi na ilikuwaje?
Mimi taarifa nilizipokea siku ya alipofariki juzi. Nilipata taarifa kutoka kwa Dr. Hakim ambaye nimefanya naye kazi, Dr. Hakim ndio aliyenipigia simu kunijulisha kwamba bana, una taarifa kwamba Dr. Mwankemwa amefariki. Nikasema sina taarifa, na basi ndio ninakupa taarifa kwamba Dr. Mwankemwa amefariki, alifariki saa 10. Ndio taarifa niliyoipata.
Msiba mzito. Tunafahamu ya kwamba umesoma na marehemu. Alikuwa mtu wa aina gani?
Dr. Mwankemwa alikuwa ni mtu mwenye upendo, mwenye kujali kazi yake, hakuwa na majivuno. Tangu nimefahamiana naye mimi sijawahi kumuona anadharau mtu.
Na ni miaka gani ambayo ulikutana naye kwa mara ya kwanza na kufahamiana kwenu kulianzia hapo?
Dr. Mwankemwa kwanza, kabla ya hapo, kabla ya kukutana naye KCMC, tulikutana naye hapa Dar es Salaam, tulikuwa na kuwa pamoja kwenye mambo ya mchezo, na nilifahamu wakati anafanya kazi Temeke Hospital. Hatimaye alikuja kufanya kazi, alifanya kazi Kigamboni, alifanya kazi Mwananyamala, alifanya kazi Palestina, sehemu nyingi amefanya hapa nani Dar es Salaam. Lakini tulikuwa tunafahamiana, lakini tulikaa zaidi kwa kufahamiana wakati tuko KCMC mwaka 95, ambao tulikuwa tunasoma pamoja na tulikuwa nakaa na tulikuwa tunaishi na mimi tunakaa deski moja. Unaona bwana? Kwa hiyo tulifahamiana vizuri sana. Deski moja tulikaa naye. Kwa hiyo marehemu namfahamu na yeye ananifahamu sana kwamba tulikuwa ni watu ambao tunapendana, tulikuwa marafiki, na mpaka tumefanya kuja kufanya naye kazi kwenye Tasma. Mimi kawa yeye alikuwa mwenye nani, alikuwa katibu, mimi nilikuwa nani mhazini wa Tasma.
Alikuwa na mapenzi yake na mpira uliyafahamu vipi?
Mapenzi yake ya mpira Mwankemwa, kwanza mwenyewe alikuwa mchezaji. Mwankemwa alikuwa mchezaji, na hata tulipokuwa KCMC alikuwa anacheza mpira. Na mpaka tumekuja kukutana hapa, yeye kama kiongozi wangu. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda sana michezo sana. Na alishawishi watu wengi sana kujiunga kwenye chama chetu cha Tasma kama katibu.
Kiongozi, pole kwanza kwa msiba.
Asante sana. Nashukuru.
Kama uongozi wa Azam ni kwa namna gani ambavyo mmepokea msiba huu?
Tumepokea kwa masikitiko makubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama kumpumzisha dokta wetu, lakini ndio njia yetu wote. Yeye katangulia, sisi tunafuatia.
Alikuwa mtu wa namna gani kwenye utendaji?
Alikuwa ni mtu mwema, haina hata haja kuelezea zaidi, kwa sababu kwa takriban miaka yote aliyokaa na Azam peke yake tu inaonyesha kama alikuwa ni mtu mwema. Tangu alivyoingia Azam hakuwahi kutoka tena mpaka umauti ulipomfika, na ni miaka mingi zaidi ya 10. Kwa hiyo ni mtu mwema ambaye alikuwa daktari wetu, lakini pia alikuwa kama kaka yetu au mzee wetu. Kwa hiyo tumeondokewa, ni pigo kubwa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Amekuwa ni mtu ambaye mbali na kwamba amekuwa na hudumu na nyinyi, lakini alikuwa anawasaidia pia wachezaji wengine wa timu pinzani. Hilo amekuwa akilizungumzia. Nyinyi kama uongozi mnalisemeaje?
Hiyo kweli alikuwa anasaidia familia nzima ya mpira kiujumla, na mifano ipo. Kwa hiyo dokta alikuwa ni mtu wa watu ambaye alikuwa ana msaada kwa kila mwanamichezo, na pia ikiwa sio swala la michezo, ukiwa na mgonjwa yote katika familia yako, yeye alikuwa hata kama sio kwenye department yake, lakini anajua namna kuelekeza uende sehemu gani.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Bwana, pole kwanza kwa msiba mzee baba.
Asante sana.
Mlipokeaje msiba?
Dokta kama dokta ni alikuwepo ni mtu wetu wa karibu sana, na msiba wake nimetukuta katika situation ngumu, kama tulikuwepo away, tulikuwepo tunacheza mchezo wetu na Singida Fountain Gate. Kwenye mazoezi ya mwisho muda tunarudi ndio msiba ule ni uliweza kutukuta. Kwa hiyo uliweza kumuuma kila mtu aliyopata taarifa kwa muda ule, na ukizingatia jinsi tulivyoishi na daktari wetu alikuwepo ni kama mzazi kwetu. Kuna muda alikuwepo akiishi na watoto sisi kama mtoto pia. Kwa hiyo dokta katutoka, imetuuma kwa kweli.
Injury gani ambayo unaikumbuka alikusaidia mpaka ukawa fiti?
Ni vitu vingi, ni amewasaidia wachezaji wengi sana ndani ya Azam FC na nje ya Azam FC. Kwa maana alikopo nini anafanya kazi na Azam FC, lakini pia hata mchezaji mwingine timu nyingine akipata tatizo lolote kubwa huwaga nini anawasiliana nao na anawafikia kwa haraka ili mradi kufix matatizo yao. Mimi naamini amewasaidia watu wengi sana, hususan hata mimi kuna vitu vyangu vingi vya majeraha ameplay part kubwa. Ukiangalia kuna injury nyingi wachezaji wamepata, wengi kawaokoa. Alikopo ni mtu mkubwa kwa taifa kwenye swala zima la utibiaji.
Meneja, habari yako kwanza?
Salama tu, habari yako?
Pole na msiba.
Nashukuru Mungu.
Meneja, umekuwa Azam kwa muda mrefu na umekuwa unafahamiana na daktari kwa kipindi kirefu pia. Ni mtu aina gani na kipi ambacho Watanzania hawajui kuhusu Mwankemwa?
Kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Yusuf David Nzawila. Ni kweli ni kiti meneja wa timu ya Azam toka inaanza mpaka sasa ilipofikia. Dr. Mwankemwa ninamfahamu toka tulikuwa tumepanda ligi kuu kwa mara ya kwanza mwaka ya 2008. Tunatoka Dodoma, tulipokuja hapa kutoka kambini Dodoma tukaja hapa Dar es Salaam, tukaja tukamkuta kambini. Kambi yetu ya kwanza ilikuwa Sinza. Ndo hapo nilipomjua mimi, na kwa kweli alikuwa ni mtu mmoja tofauti sana. Nilikuwa sijamzoea kihivyo tu, lakini alivyoingia tu kwenye timu moja kwa moja alianza kutufundisha, yani watu ambao tukuta pale tukaanza kufanya naye ushirikiano mzuri wa aina zote ambazo unazijua za kibinadamu na huduma zote za michezo, akawa anatuelekeza hivi. Ni mtu mmoja ambaye alikuwa pisi sana yani. Ni kweli
Na alikuwa ni mtu mkali, alikuwa mcheshi, alikuwa pole, alikuwa mtu wa namna gani?
Dr. Mwankemwa kwa kusema ule ukweli, yani toka nilivyokuwa nimemfahamu alikuwa sio mkali, si toka nilivyokuwa nimemfahamu sijawahi kumuona kakasirika, sijawahi kumuona kamchukia mtu, sijawahi kumuona kagombana na mtu wa aina yoyote ile. Na alikuwa kama mlezi, yani ni mlezi kwa ujumla, sio kama mlezi, ni mlezi kwa ujumla. Ni mtu mwenye upendo na kutoa msaada kwa wenzake pale inapokuwa inahitajika kwa haraka sana. Alikuwa ni mwepesi sana.
Umefanya kazi na Mwankemwa, na ni mtu wa aina gani kwa namna ambavyo umekuwa unamfahamu?
Kwa kweli tumefanya kazi na kwenye timu ya taifa na marehemu Dr. Mwanandi Mwankemwa. Alikuwa ni mtu karimu, anaipenda kazi yake na ametusaidia sana katika idara ya tiba kwenye timu zetu za taifa. Alikuwa anafanya kazi kwa weledi na watu wote kwa kweli walikuwa na wachezaji, viongozi wote wanamkubali na wanampenda. Kwa kweli ni pigo kubwa tumelipata sisi familia ya mpira kuondokewa na dokta huyu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu.
Tukio gani ambalo unalikumbuka?
Tukiwa nakumbuka huyu tulikuwa naye, tulisafiri na timu ya taifa mpaka Brazil, tulienda naye, tukawa naye kule katika ziara ile mafunzo na mwalimu Maximo, tukarudi naye hapa, tukaenda katika mashindano tofauti tofauti ambayo tulikuwa naye na alifanya kazi zake kwa weledi mkubwa sana. Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwenye familia hii ya soka.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.